Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha anakuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Shabani, mwanachama na shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenyekiti, uko salama?
Naam. Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Salama wasalim, niko poa kabisa.
Hatimaye uzinduzi wa jezi umesogezwa mbele. Mambo ni mengi kweli kweli yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan baada jezi kuvuja, inasemekana ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza jezi yetu haijavuja. Haijavuja, lakini kuna mambo tu ya kinchi yamejitokeza hapa katikati. Kama wewe Mtanzania unajua sasa hivi tuko kipindi gani. Kwa hiyo haiwezekani rais wa nchi awe na jambo lake tarehe 28 afu 27 uende kufanya jambo lako. Itakuwa sio kitu sahihi. Sababu si tuko kwenye hivi vitu. Ndio maana unaona imesogezwa mbele. Lakini hata iliposogezwa nadhani ndani ya mwezi huu wa 8 tarehe 31, na maana bado tuko kwenye mwezi wa 8. Mechi yetu ya kwanza ni ya Simba Day tarehe 10 ndio ambayo watu watahitaji jezi. Kwa muda wa wiki moja karibia na nusu kununua jezi unatosha sana. Mechi yetu ya Ngao ya Jamii tarehe 16. Kwa hiyo bado muda tunao. Na taasisi yetu inafanya vitu kutokana na uweledi wa viongozi na mashabiki wake tulivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo kwetu sio mbaya kama watu washalipia, wakati ukifika jezi yetu itazinduliwa. Lakini niwaambie wana Simba, ile waliojifanya kuitoa ile sio jezi yetu. Jezi yetu watakuja kuiona.
Shabani, hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, zikiwa zilibakia siku tatu kabla mnyama kwenda kutambulisha jezi yake, kuna jezi nyingine inasambaa mtandaoni ambayo inasemekana ni kuwa ya mnyama. Unahisi ni fitna ama ni propaganda kuelekea katika uzinduzi wenu?
Mimi naweza nikasema ushamba tu, kwa sababu vilabu vyetu vime survive sana kupata wafadhili wa kututoa tulipo kwenda sehemu nyingine. Sasa wanapotokea wafadhili wakawekeza pesa zao tena Mtanzania, Rwegasira ni Mtanzania. Kwa hiyo anapowekeza pesa anahitaji pesa yake izunguke na yeye afanye mambo mengine. Anatokea Mtanzania kwa sababu ya maslahi yake na anataka sifa ambazo hazina faida, anafanya vitu vya ovyo. Mi niseme tu vya ovyo. Tubaki kusemana tu kwenye mambo mengine, lakini sio kuingilia biashara za watu. Unapoingilia biashara za watu ni kosa kubwa sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza Ahmed jana kwa kukataa kuzungumzia biashara, kwa sababu anajua wapo ndugu zake walalahoi wa China ambao wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo akasema mimi kwa nafasi yangu siwezi kuzungumza, lakini vilabu ambavyo wenye akili wawili kazungumza afisa habari kabisa wa klabu. Maneno kama yale wazungumze watu kama sisi wa nje kabisa. Lakini wewe afisa habari wa klabu kazi yako maalum inajulikana. Kwanza lazima uwe na weledi wa kazi yako. Lakini nimeona hawana weledi na kazi yao. Ni watu ambao wanafuata miemko ya wale waliowazunguka. Then inawezekana wanawapa 200 200, au inawezekana wanatengeneza kitu ambacho hakina faida kwa maslahi ya nchi. GSM ambaye ni Ghalibu na Rwegasira ambao ni Jerut ni wa Tanzania na wanalipa kodi ya Tanzania na wanafanya biashara ya mzunguko na asilimia kubwa ya Watanzania. Kwa hiyo unapotengeneza propaganda kwa wafanyabiashara wake, na maana unaikosea hata nchi yako. Kwa hiyo mimi niwaambie waache ushamba. Kuna vitu vya ovyo waachane navyo, wafanye vitu vya msingi. Kuna maneno ya kusema kiongozi, lakini sio kila neno kiongozi unasema. Kama wanaona kazi zao zimeshawashinda, watafute kazi zingine za kufanya. Lakini unapozungumzia taasisi za Simba na Yanga ni imili ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa afisa habari lazima uwe na akili timamu ambazo akili zako zimetulia, uzungumze kile mtu ambacho hata ukimwambia anajua kabisa huyu ni afisa habari. Kwa hiyo mimi niseme ule ni ushamba, lakini hautaturudisha nyuma kwa sababu Rwegasira akatuletea jezi yenye quality bora, jezi ambayo imetengenezwa Ulaya, haijatengenezwa kisemvule kama wao jamaa jezi zao ambazo zina haleluya ndani. Sisi tunasubiri jezi kutoka Italy. Kwa hiyo jezi yetu ipo na jezi yetu haijavuja. Ikizinduliwa basi kila mtu atajua hii ndio jezi ya klabu kubwa ya Simba Sports Club.
Ikizinduliwa kila mmoja atajua. Hivi sasa watani zenu wamekuwa kama wanawachapa madongo mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinafanyika. Wanasema wao ya kwao hayavuji kutokana wana viongozi waliokuwa imara na wafanyakazi wao wote wanaipenda timu yao.
Sio wasaliti.
Simba Sports Club tuna wafanyakazi wenye weledi sana, mimi niseme. Na hatunaga muda kufuatilia issue ya mtu. Hamna kitu ambacho utakachokifanya watu hapa Tanzania wasikijue. Hakuna. Lakini hatuna huo ushamba. Ule ni ushamba. Na ndio maana nikirudi nyuma nimekwambia waliowekeza kwenye vilabu hivi ni Watanzania. Said Salim Bakhresa Mtanzania. Anawekeza kwenye nchi yake. Angeondoka kwenda nchi nyingine angeenda kuwekeza pesa yake akafanya mambo yake. Lakini ameamua kuweka Tanzania, ameamua kuweka kwenye nchi yake. Leo kuna ajira nyingi zinapatikana. Timu zinapokuwa kubwa kuna watu wanaajiriwa kutokana na uwigo wa timu yenu. Kwa hiyo Simba tulikuwa tuna uwezo wa kujua kabisa hata kama wao jezi zao ziko wapi. Kwa sababu then waliopokea mzigo sio wafanyakazi wao. Wafanyakazi wa mamlaka labda ya bandari na nini. Katika bandari hamna Simba. Lakini Simba hatunaga huo ushamba. Ndio maana naambia ule ni ushamba uliopitiliza. Yaani kuna vitu wanavifanya vya kipuuzi mno. Na ni hivi vitu ni vya kupingwa. Yaani sio vitu vya kuchekelea. Sababu hata yule mwekezaji leo akiona vile labda kuna mwekezaji mkubwa ataka kuweka kwa hivi vitu vya ajabu hawezi kuweka, wakati wale wanaotengeneza yale maneno maisha yao na familia zao ni duni sana. Na wao wenyewe wamekuja wanaonekana sasa hivi kwa sababu ya hizo kazi walizopata. Mwangalie hali wa miaka 5 nyuma. Suti akivaa mpaka inamning'inia kwenye mwili. Yaani akivaa haimpendezi, inamning'inia. Leo akivaa mtoto handsome anapendeza kwa sababu kaingia katika kampuni kwenye taasisi ambayo inamwezesha kumpa mshahara mkubwa. Je, ile taasisi imejiwezeshaje mpaka yeye leo anaonekana anatembelea gari zuri, tunaona anakuwa vizuri, anakuwa handsome, anakuwa jeuri mjini. Kama taasisi ile ingekuwa haina hela, ina hela za kuchangisha hela kama zamani, angekuwa vile. Kwa hiyo lazima waheshimu hizi taasisi. Nichukue nafasi hii nimpongeze tena Ahmed. Kakaangu, big up sana. Uko safi sana. Na hiyo huo ndio uweledi wa uongozi. Na wewe hakika ni kiongozi bora. Inawezekana hata ukitoka kwenye Simba ukaenda kugombea kule ambako mwenyekiti wao na rais wao kachinjwa, utachukua uongozi.
Shabani.
Ahmed anachukua kwa sababu ni mtu ambaye ana hekima na busara. Leo angalia rais ambaye anawaongoza wao. Kwa misifa aliyokuwa nayo kaenda kutangaza atoa milioni 100 ya tofali, anaenda kuchangia chama tawala. Kwa hiyo yule mtu anaonekana kabisa hana discipline ya uongozi, na ndio maana kakatwa kila sehemu, kakatwa mpaka Rwanda, alichukua fomu. Yes, anafanana nao wale wa Rwanda, akajifanya na yeye Rwanda, watu wakamwambia bwana wewe bwana wewe una ndui. Rudi kwenu kule Kongwa kule.
Tanzania.
Akaenda Kongwa nako akachinjiwa baharini. Kwa hiyo mimi niseme tu watu lazima waheshimu taasisi zao. Lakini wana Simba niwatoe hofu, niwaambie jezi ya Simba iko very smart. Jezi safi sana.
Mna shauku ya kuiona Simba yenu?
Sana sana sana. Na ndio maana tumesikia mwisho wa mwezi huu inarudi. Na leo tuna mechi na kesho tuna mechi ya friend match. Then itakaporudi timu yetu basi bashasha zitazidi kunawili kwa sababu tuna watu ambao wengine hawajatangazwa. Sababu bado Simba hawajamaliza kutangaza.
Mashine nyingine bado zipo.
Bado hawajamaliza kutangaza.
Wakina mwalimu.
Washamalizana nao lakini bado kutangaza kwa sababu tuna utaratibu rasmi ambao uliokuwa umewekwa. Kwa hiyo wakati ukifika watatangaza, lakini mimi niwaambie wana Simba na Watanzania wote wasiwe na hofu. Simba ya ubaya ubwela ni hatari sana.